I mean, timu ya Simba Sports Club mpaka hivi sasa.
Nashukuru sana.
Watazamaji wangependa kufahamu mmejiandaaje kuelekea kukabiliana na Coastal Union.
Sisi binafsi naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi focus yetu kubwa kama wachezaji ipo katika mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union. Kwa sababu raundi ya kwanza tuliweza kutoa nao suluhu ya 2-2. Kwa hiyo naweza kusema kwamba maandalizi yetu yanakuwa na focus ya kuweza kujituma katika mchezo huo na kuhakikisha tunaweza kupata pointi 3 katika mchezo huo muhimu sana.
Mwendo ambao mlianza nao katika mchuano wa kwanza mgumu. Je, matarajio sasa hivi yapoje ili kuweza kukabiliana nao vyema?
Naweza kusema kwamba sisi kama wachezaji tunasubiria maandalizi ya mwisho kutoka katika benchi letu la ufundi, kwa sababu na imani na wao mchezo uliopita waliona makosa yako wapi na ni nini tulikifanya mpaka kuweza kutoka nao 2-2. Kwa hiyo na imani kwamba yatarekebishwa na tutaongeza vitu ambavyo kuweza kutufanya sisi tuweze kupata pointi 3.
Miongoni mwa mechi ngumu huwa ni katika viwanja vya mikoani. Kwani mlipangaje kuelekea mechi hiyo ya Coastal Union?
Sisi naweza kusema mpaka sasa hivi michezo yote iliyobaki kwetu sisi ni fainali. Kwa hiyo naweza kusema haijalishi tunacheza Dar es Salaam au tunacheza nje ya mkoa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi mechi iliyokuwepo sisi mbele yetu dhidi ya Coast ni kama fainali, na tunahakikisha tunaweza kuenda kucheza kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3.
Tukirejea mechi ya juzi dhidi ya Azam Sports Club, FC, wengi wanalalamika kwamba hususan mashabiki zenu kwamba je, mliwachia wapi wale Azam mpaka kufikia kutoa nao suluhu?
Mechi ilikuwa ngumu ukiangalia pande zote mbili. Hata wao walikuwa wamejiandaa vizuri na plani yao ilikuwa imeweza kusema iliweza kufanya kazi katika kipindi cha kwanza, lakini sisi binafsi tuliweza kurudi na kupokea maelekezo ya mwalimu katika kipindi cha pili. Na iliweza kuleta tija na tuliweza kupata goli la pili, lakini baadaye ikatokea mistake ya kimpira, naweza kusema kwamba tukaweza kuruhusu goli dakika za jioni. Lakini sisi kama wachezaji binafsi ilikuwa so lengo letu la kuweza kudraw mchezo ule, kwa sababu tuliingia kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3 na ulikuwa mchezo muhimu sana, lakini mistake ya kama timu kwa ujumla ndio imeweza kutufanya tukaweza kutoka draw katika mchezo huu.
Kuna baadhi ya watu hususan mashabiki wanasema kwamba vichwa vigumu katika klabu ya Azam kutoka kwenu ni Gibril Sillah pamoja na Feisal Salum. Ni la kweli?
Mimi naweza kusema hapana. Wanasema hivyo kwa sababu wameona Gibril Sillah amefunga, Feisal ametoa pasi ya magoli, kwa sababu ingelikuwa wao ni vichwa vigumu wangecheza wao wawili afu sisi tukawa 11.
Shomari, miongoni mwa beki bora hapa katika ligi kuu au hapa Tanzania bara ni Shomari Kapombe. Wengi wanataka kufahamu ubora huu unatokana na nini ama ni kipi ambacho kinakufanya mpaka unazidi kuwa bora kila siku?
Kikubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu anachokufundisha na kujua ni nini unachotakiwa kukifanya ndani ya uwanja, na mwisho ni kujitolea, kwa sababu kuna watu nyuma, mashabiki, wanachama wanahitaji kuona uwezo wako na jitihada zako kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Kabla ya kukutana na mtani wako na mechi ya kimataifa hapa katikati, maandalizi yapoje? Na wengi wana wasiwasi kwamba huenda ile draw ikawa kidogo imevunja katika mwelekeo. Ni sahihi hilo swala?
Sisi hakuna kitu kilichotuvunja kwa sababu draw ni moja katika nafasi ya mchezo naweza kusema. Kikubwa sisi tunajipanga kuelekea katika michezo yote inayofuata, na kila mchezo unaofuata nimetangulia kusema ni mchezo wa fainali. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajipanga kwa kila mchezaji, kwa kila mchezo kuhakikisha tunaweza kufanya vizuri na tunaweza kupata pointi 3.
Baada ya mchezo huu wa juzi dhidi ya Azam mmeweza kuacha alama 2. Kesho kutwa mnaenda kucheza na Coast. Baada ya Coast mnaenda kukutana na watani wenu wa jadi. Pengine kitu gani ambacho kwa sasa mnakiona nyinyi kama wachezaji baada ya mechi ya Coast ambayo mnasema kuwa ni finali mtaenda kukifanya katika mechi ya dabi ya Kariakoo?
Sisi kwanza focus yetu kubwa tunaangalia mchezo uliokuwa mbele yetu, ni ndio muhimu zaidi kuliko mchezo unaokuja. Kwa hiyo sisi focus yetu yote ni katika mchezo wa Coastal Union, na maandalizi yetu kwanza sasa hivi tunaangalia mchezo wa Coastal Union.
Pengine mwalimu huwa anawaambia kitu gani hasa kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Coastal Union?
Kikubwa mwalimu alichosisitiza ni kutulia, kutuliza akili, sababu mchezo unahitaji sana kutumia akili na kujituma zaidi ili kuweza kupata pointi 3, kwa sababu Coast ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri. Na ukiangalia mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza tuliweza kutoa suluhu. Kwa hiyo Ni mchezo unaohitaji akili, kimbinu na kwa kujitolea zaidi.
Tuzungumzie upande wako zaidi, wewe kama mchezaji ambaye ni mzoefu kwenye ligi hii ya NBC hapa Tanzania, kitu gani ambacho unakiona tunaenda kukifanya ili kuweza, kama ulivyosema kwamba mchezo huu unaenda kuwa kama finali, unaenda kuhakikisha kwamba unazipata pointi tatu na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao watachagiza kwa namna moja wengine kupata matokeo?
Kitu cha kwanza mimi nitakachokiangalia ni mwalimu atanipa majukumu gani ya kuweza kuyafanya katika mchezo huo. Ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kujitolea huwaga kufundishwa. Kujitolea ni kuko kwa kila mtu, na hiyo ni kaliba ya kila mchezaji anatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo nitajitolea na nitafuata maelekezo ya mwalimu ili kuhakikisha tunaweza kupata pointi tatu.
Safu ya ushambuliaji huwa mara nyingi inategemea na nyie watu huku wa benchi, wa nyuma, maanisha mabeki, viungo wa kati mpaka kufika kwao. Kitu gani pengine ambacho huwa mnakiona nyie kama mabeki wa nyuma kwenda kuwasaidia washambuliaji kuweza kuscore magoli?
Kufunga ni kunatokana na timu nzima kwa ujumla, kwa sababu tusipocheza sisi vizuri nafasi za ulinzi hawataweza kupata mipira mizuri wa nafasi za mbele. Kwa hiyo naweza kusema maandalizi ya kufunga huwa yanaanzia nyuma kuelekea mbele. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi binafsi kutoka nyuma huwa tunafanya jitihada zetu zote ili kuhakikisha wachezaji wetu wa mbele wanapata mipira mizuri ya kuweza kufunga, na ndio maana tunaweza kwenda kuwasaidia ili waweze kupata mipira mizuri ili ya kuweza kumalizia vizuri.
Shomari, umeweza kushuhudia top score katika ligi kuu. Wengi watamani kujua kwamba je, mwenendo wenu mtajitahidi kuangalau kuongeza idadi pale, maana idadi kubwa ni ya upande wa pili kwa mashabiki mimi wa wapinzani wenu Young Africans. Je, kuna ongezeko lolote ambao mnaweza kupambana nalo ili kuongezeka na nyinyi katika idadi hiyo?
Ligi naweza kusema ligi bado, lakini mimi naamini wachezaji wangu wa safu ya ushambuliaji, kila mtu atafanya jitihada zake kuweza kuhakikisha tunashinda. Lakini kitu cha kwanza naweza kusema mimi binafsi kwa niaba yao, chochote atakachoweza kukifanya ni kwa ajili ya Simba kuweza kupata ubingwa.
Misimu mitatu hamjaweza kupata ubingwa. Pengine msimu huu mnaoangalia kwa jicho gani kuhakikisha kwamba mnarudisha kile ambacho mlichokuwa mnakipoteza ndani ya misimu kadhaa hapo nyuma?
Malengo yetu sisi ambayo tumejiwekea tangu msimu unaanza ni kuweza kupata ubingwa katika msimu huu, na tuko katika reli hiyo na tuko katika njia hiyo. Kwa hiyo naweza kusema ligi bado, mechi bado nyingi, na na imani kwamba tutakachokifanya na tutakachoendelea kukifanya kitaleta tija na tutafikia malengo yetu.
Shukrani sana.
Asante.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.